Ukweli ni kwamba watu hao wamekuwa kama wakimbizi wa kiroho. Kuna wakimbizi na ufahamu, nafikiri nchi mbalimbali wanakuwa wakimbia sehemu ya kupata hifadhi. Hawa nao ni wakimbizi wa kiroho. Kuifunga taasisi yenye mamilioni ya watu, yenye majengo, yenye wachungaji wengi, tusitegemee kwamba hamna athari kabisa. Kwa watu ambao wangeweza kupiga mahesabu vizuri, wangepiga mahesabu wasingefanya hivyo. Kwa sababu unafikiria nini? Wao wanasema kwamba naona kuna viashiria vya siasa. Siasa imeongelewa wapi? Kwenye madhabahu ya Ubungo. Madhabahu ya Kibaha imeongea siasa? Madhabahu ya Kigoma imeongea siasa? Madhabahu ya Musoma, ya Lindi. Why unafungia kwa sababu ya mtu ameongea madhabahu moja, alafu unafungia madhabahu zote? Uonevu kila mtu anauona. Na sisi tumekuwa wastaarabu na watulivu sana, tukilinda amani kwa gharama kubwa, kwa maumivu makubwa pia. Hasa watu leo imekuwa shida hata kusali kwenye ukumbi. Ukumbi zinajengwa kwa ajili ya biashara, kuwaleta watu pamoja, watu wa semina, wenye shughuli mbalimbali, ili mradi hawajafanya jambo linalovunja sheria za nchi. Wamepatana mwenye ukumbi kwa gharama ambazo waweza wamelipa, hawajaingia kwa kuvamia, wametimiza masharti ya ukumbi huo, na bado wana kibali, wana usajili, wana dhehebu ambalo limesajiliwa ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Wa ile unaomba kwamba wapewe kibali cha polisi. Ni mkutano wa hadhara huu? Ni mkutano wa kisiasa huu? Once ukishasajiliwa, usajili umetoka wapi? Wizara ya Mambo ya Ndani, ambao huko kwa polisi huko. Sasa kama bosi wamelizia, wengine wanafanyaje wengine? Kwa kifupi ni kwamba watu wamekuwa wakimbizi. Kila mahali mkienda, mwenye ukumbi anatishwa, mwenye ukumbi anaambiwa maneno magumu, anaogopa. Hii dhuluma itaenda mpaka wapi? Mnaingilia mpaka biashara za watu. Hawa wakimbizi wa kiroho watakimbia mpaka lini? Tushukuru Mungu kwamba leo tunaweza tukakusanya tukawaambia jambo moja, wakatulia sehemu moja. Wakiachiwa bila viongozi wakazagazagaa, wanaweza kuchukua hatua ngumu zaidi. Lengo lao ni kusali tu. Kusali kwa mujibu wa Bible, kwa mujibu wa katiba ya nchi, haijawahi kuwa dhambi wala jinai. Amekuja mwenyekiti wa CCPT ameshuhudia watu wamesali. Amekuja mkuu wa wilaya ameshuhudia watu wamesali. Kwa tukio gani baya ndugu yangu mliona? Wamechoma nyumba ya mtu, wamepiga mawe mtu, wameiba kiberiti cha mtu. Sasa ikifika maeneo ya kupambana na mambo ya kimungu, hayo ni kupambana Mungu. Na ukipambana Mungu adhabu yake inajulikana. Nadhani muhimu kujiepusha na mambo hayo ambayo yanajumuisha watu wengi. Kanisani sehemu wanaweza kukaa wanasiasa, wanakaa wanasiasa wa vyama vyote, wanakaa mkulima na mfanyabiashara, anakaa mfanyakazi wa serikali, lakini pia na mfugaji. Wanakaa watu wa kada ya chini, wa kada ya juu. Lengo ni kufundishwa maadili ya kijamii, kuipenda nchi yao, kuombea viongozi. Wala lengo baya. Vinginevyo kama lengo baya, basi watuambie kwa waziwazi. Ukisema kwamba siasa na dini, hii siasa ya kusifia, ukienda kusifia serikali hujafanya siasa, au ukaleta wanasiasa kanisani, mnang'ang'ana kwamba sichanganye siasa na dini. Kwa nini mnachanganya siasa, kwa nini mnachanganya dini na siasa? Sasa vitu hivi ni vitu vya kuangalia kwa upana, kwa sababu ukisema wanasiasa wasiingie kanisani utafukuza washirika wetu. Sema kwa mfano kwamba sisi watu wa dini tunampiga marufuku kuanzia leo mwanasiasa asije kwenye dini, asije kusali, tutafukuza waumini wote. Na haki pia wanadini hawa ndio wapiga kura kwenye siasa, hao wanasema kugombea, wana haki ya kupigia kura na kupiga kura. Tusivitenganishe kwa sababu za kisiasa, tuviache viende pamoja kama ilivyokuwa miaka yote, na havina madhara kabisa, havina madhara vichanganyikana, havina madhara. Asante.